Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Makanaki.
Ah. Ebane, nilishasema tangu mwanzo kwamba mtu ambaye amemkosea au amemuudhi Diamond Platnumz na anajua kabisa amemkosea, basi ni vyema aende akamwombe radhi au akamwombe msamaha ili ya mambo yaweze kuisha. Cause style ambayo anakuja nayo right now kiukweli sio style nzuri. Hii style ya kuachia mawe juu ya mawe, haya mawe mwisho yatatuangukia sasa. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Mido Simba. Behind the MIC, mtu mzima mwenye Mido Simba, MIDD3DD3 Simba Young niko nea. So muda huu unaweza kumwambia rafiki yako, ombe rafiki yake kwa muda huu Mido Simba yuko nea. Diamond Platnumz umwendo ambao anaenda nao sasa hivi, sijui ni uite mchaka mchaka, sijui ni uiteje, nakosa hata jina la kuita, cause baada ya kuachia The One, I mean mwaka huu, I mean 2019, ukiachilia mbali zile ngoma ambazo alikuwa anashirikishwa, ngoma kama Tetema ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo alikuwa anahusika, Kainama na ngoma nyinginezo. Ye mwenyewe kama yeye alianza kuachia The One, akaja kuachia Inama, after Inama tujakaa sawa, ameachia Kanyaga. Ukiangalia muda ambao anaachia ngoma moja na nyingine kiukweli ni mfupi sana. So mwaka I mean 2019, design fulani kama jamaa amekasirika hivi, na sijui nani amemuudhi, sijui nani amemkasirisha, sijui ni mashabiki sisi, sijui ni ukimya wake mwaka jana, I don't know. Lakini umwendo ambao kiukweli anaenda nao ni zaidi ya mchaka mchaka. Kuna watu watabakizwa kwenye Kanyaga au watabakizwa kwenye The One, muda huo ngoma nyingine tena imetoka. Napenda kujuza kwamba muda si mrefu kuna mawe mengine pia yanafuata, kuna mawe mengine pia yanafuata. Kuna ngoma moja iko na jamaa mmoja kutoka huko nchini Ufaransa anaitwa Kiblaka, yuko huko nchini Ufaransa. Tukiachilia mbali hizi ngoma ambazo ameshirikishwa, tukianza na Vumbi ya Rayvanny pia featuring Diamond Platnumz, tukija ile ya ndugu yangu kule kutoka nchini Madagascar, Yeles Vidal Penzi moto wa uzimi. Tukija ile singeli This Summer Round yuko na Kiblak Official na ngoma ni ya Diamond Platnumz. Ametujuza kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika my francophone brothers and sisters. Francophone, I don't know anamaanisha Wafaransa. Akasema Diamond Platnumz X, I mean featuring Kiblak Official on the way, kwamba ngoma iko on the way, inakuja. Akika hashtag it's only hashtag WCB for life. Jamani, ni mawe juu ya mawe. Sasa mwaka huu I mean 2019 Diamond Platnumz ndo ameongea ukweli, ni mawe juu ya mawe. So kuna ngoma hiyo, kuna ngoma nyingine tena. Siku ya juzi walikuwa studio na kina Mbosso na kina nani, walikuwa wanajirecord video clip wakiimba hiyo ngoma mpya ambayo Diamond Platnumz pia ni ya kwake. I don't know amemshirikisha nani, lakini ngoma ni ya kwake. Umo ndani anakuambia Shikolma bebe, takuwekea hapo msikilize kidogo. Shikolma bebe, my sweetie, baby makanaki na msongi ngongongo. Eba nimsikilize hapa kidogo then nitarudi.
Tusiruke kibongongo mpaka chini ya mudochido. Hey, dochido, oya dochido, do jamani dochido, dochido, oya do. Twende, oya dochido, dochido mama, dochido, aya, dawa dochido, dochido. Okay, she call me. I said, she call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, oh my baby. Get the sound. Yeah, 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 yeah. Hebu zangu nione. Zangu. Make it turn around. Oya, Shako.
Shikolima baby, my sweetie, baby makanaki na msongi ngongongo. Ah.
Ebane, as I told you before, kwamba kama kuna mtu ambaye amemkosea nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz, kiukweli ni vyema tu akaenda kuomba msamaha ili haya mambo yaishe, cause hasira ambazo yuko nazo this time around kiukweli hazielezeki. So ni vyema ukaenda kuomba msamaha mapema kabisa kabla mambo hayajaribika. Ana ngoma nyingi sana ziko store, nyingine hajazitoa, nyingine ndo hivyo anategemea kuzitoa, nyingine ndo hizo tayari amekwisha zitease. So hatujui ipi itaanza kutoka baada ya Kanyaga. Latest ngoma yake ya mwisho ni Kanyaga, so hatujui ipi ataanza kuitoa, ipi itabaki store na vitu kama hivyo, lakini sisi tuendelee kusubiria. Huenda ataanza na hiyo ambayo yuko na KeBlack all kutoka nchini Ufaransa, we don't know, au ataanza na hiyo ambayo ametease, I mean amepost hiyo video clip akiimba Baby Makanaki na Msongi Ngongongo. Nimekapenda kwa kavesi kiukweli, nikatamu tena nikatamu kupita maelezo. Ebane, unauonaje umoto ambao Diamond Platnumz yuko nao this time around? Je, mwakani au tuzo ikitolewa mwaka huu anastahili kuwa msanii bora wa Afrika? Utaniachia maoni yako kati ya Diamond Platnumz na Burna Boy, au Diamond Platnumz na kina Wizkid, au Diamond Platnumz na kina Davido na kina Alikiba, yupi anastahili kuwa msanii bora wa mwaka 2019? Nimemsahau ndugu yangu Konde Boy Harmonize all the way kutoka huko mkoani Mtwara, Makonde halisi huyo, pia naye mwaka huu 2019 amewasha moto. Tukiachilia mbali Harmonize, pia kuna Rayvanny Vanny Boy, nisimsahau jamani, wa moto sana, ametoa ngoma kadha wa kadha hapa nyuma. Kuna ngoma kama Girlfriend ambayo ndo latest ngoma yake, watu wengi sana wameipenda. Hii ngoma ni international. Ebane, anakuambia humo ndani anahitaji mpenzi ambaye hata akiona simu yake haishikishiki hata kama ni usiku wa manane na vitu vingine kadha wa kadha. Mbali na Rayvanny, pia Mr. Lovebite Lava Lava juzi kati hapa ameachia ngoma akiwa na Harmonize, ngoma moja kali sana, naweza nikasema hii ni ngoma na nusu. Kwa wale ambao tayari wamekwisha pata nafasi ya kuisikiliza watakuwa wanafahamu balala ilo goma ambalo Lava Lava amshirikisha Harmonize. Nazungumzia Saula, ngoma inaitwa Saula, ni mwendo wa kusaula tu. Ebane, mi naomba nisiwe mwongeaji sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section, cause nikiongea sana hapa kuna baadhi ya watu wataanza kusema Mido Simba bana unaongea sana, ila nilikuwa napenda kujuza kwamba au napenda kutaarifu au napenda kukupa tahadhari kwamba ujiandae nayo mabalaa ambayo yanaenda kuachiwa muda si mrefu, hayo ya Diamond Platnumz, hiyo ambayo yuko na KeBlack pamoja na hilo lingine ambalo amelitizi muda si mrefu. So jiandae na chochote kile ambacho kitenda kuhappen muda wowote ule kuanzia sasa. Zaidi na zaidi nilikuwa napenda kuwaomba kwa mtu ambaye amemkosea Diamond Platnumz ni vyema akaenda kumwomba msamaha, cause kwa haya mabalaa sidhani kama kuna mtu atapona. Umemaliza kutetema, bega limevunjika, hujakaa sawa unaambiwa inama, kiuno kimevunjika, hujakaa sawa unaambiwa kanyaga, mguu umevunjika tena. Hatujakaa sawa tunaanza kuambiwa sijui baby makanaki na msongi ngongongo. Ebane, niachie maoni yako. Behind the MIC, mtu mzima mwenye Mido Simba, MIDDL 3DD3 Simba Young, oji kabisa nsio zee nilikuwa naye. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Mido Simba, ukinifollow kule tukumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Okay, she call me. I said, she call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, oh my baby. Get the sound. Yeah. Hebu zangu nione. Sako. Make it turn around. Oh yeah, Sako. Mpaka chini ya mdochido. Hey, oya dochido, do jamani, dochido, dochido, oya do. Twende, oya dochido, dochido mama, dochido, aya, na dochido, dochido. Okay, she call me. I said, she call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, oh my baby. Get the sound. Yeah. Hebu zangu nione. Sako.
Turn around. Oya Shako. Makanaki na msongi ngongongo. Salivulie na shati. Tusiruke kibongongo mpaka chini ya mudochido. Hey, dochido, oya dochido. Do jamani, dochido, dochido, oya do. Twende, oya dochido, dochido, mama, dochido, aya, na dochido, dochido. Okay, she call me. I said, she call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, my baby, my sweetie, my sweetie. She call me my baby, oh my baby. Get the sound. Yeah. Hebu zangu nione. Sango. Make it turn around. Oya Shako. Makanaki na msongi ngongongo. Salivulie na shati. Tusiruke kibongongo mpaka chini ya mudochido. Hey, dochido, oya dochido. Do jamani, dochido, dochido, oya do. Twende, oya dochido, dochido, mama, dochido, aya, na dochido, dochido.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Mido Simba, Mido Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Mido Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.